Ayuha alkiram, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kama mnavyoangalia kwenye mihadhara, namna gani wasiokuwa Uislamu wanapendelea kuufuata Uislamu na kuusikiliza, wakaamua kuingia katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndo ujira na kazi kubwa mno inatubakilia mimi na wewe, kuelimishana, kufundishana, kufikishiana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini msiba ulioko mkubwa sana kuona sisi wafanyaji wa kazi katika Dawa Unit DRC katika mji wa Bukavu, wallahi tunakosewa vyombo vya sauti kwa ajili ya kuwafikishia watu hawa maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna wadhamini, kuna wafadhili ambao wamepata riziki ya Allah na wana nia ya kuweza kufikisha dini, lakini uwezo huu wa kusonga mbele ndio hawana. Sasa Mwenyezi Mungu ametugawa makundi tofauti tofauti. Yule ambaye mwenye kuwa na uwezo wa mali atoe mali yake kwa ajili ya kuweza kusaidia yule mwenye kuwa na uwezo wa kusema, kwa sababu watu wanapokusanyika kwa wingi, sisi wasemaji sauti yetu inakuwa ni ndogo. Ndio tukaomba kwamba mwenye kuwa na uwezo wa kununua amplifier, speaker, generator au mixer, kamera, mashini, atuzawadie vyombo hivi ili kwake iwe ni sadaka tunjaria. Ni unajua wangapi watakaosikiliza hayo maneno na ni wangapi ambao wataamua kuingia katika dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi elewa kwamba kila atakayeingia katika dini, katika haya mamia ya watu wanaokusanyika hapa, siamini kwamba atatoka mmoja bila kuingia katika dini. Na wakiingia inakuwa kwako ni sadaka tunjaria, hata ukifa sababu zinakufuata kule kule makaburini. Haya ya dunia tutayaacha, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, maisha ya dunia si chochote bali ni starehe inayomdanganya binadamu. Kwa hiyo tupupie kuelekeza watu kwenye dini, tuwaingize kwenye dini na tuwasomeshe wapate kuijua dini yao, ili kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuandikie ujira mkubwa. Kwa na kuomba wewe unanisikiliza na mimi ninayezungumza kwamba mimi na uwezo wa kufikisha, lakini uwezo wa kununua vyombo mimi sina. Na wewe ambao unanisikiliza pengine huna uwezo wa kufikisha, lakini una uwezo wa kununua vyombo. Tunakuomba kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, jitoe muhanga, jipe nafasi kuweza kuandikisha jina katika orodha ya watu wema, katika orodha yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akubarikini na kupeni nafuu na afya ili kuweza kuelekeza jambo hili. Dini yetu ni mmoja, Mungu wetu ni mmoja, mtume wetu mmoja. Kwa hiyo fikra yetu sote iwe ni moja na nia yetu iwe ni moja. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na Yesu mtoto wa Maria ni mtume wa Mungu.